Shalom, shalom, mwana wa Mungu, nakusalimu katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni akubariki sana popote pale ulipo unapoendelea kufuatilia chaneli yetu ya Uamsho wa Kanisa TV. Ubarikiwe sana na Bwana, mwana wa Mungu ambaye kila tunapoachilia mafunuo ambayo Bwana anaachilia ndani ya kanisa lake, na wewe unakuwa ni mmoja wa watu wanaofuatilia. Mungu akubariki sana, na anasema endelea kunufaika na kile ambacho Bwana anakiachilia kupitia kanisa lake. Leo tunaendelea na fundisho letu ambalo nilikuwa nikiendelea kuzungumzia kuhusiana mwanamke wa kidunia na mwanamke mcha Mungu. Mwanamke wa kidunia na mwanamke mcha Mungu. Wakati nikiwa nazungumza, nilifika katika kipengele cha matendo ya Yezebeli. Na kabla sijaendelea, acha niweke angalizo hapa kuhusiana na hili ambalo ninalizungumzia. Kwa nini? Kwa sababu leo hii ni ngumu kutofautisha kati ya mwanamke mcha Mungu na mwanamke wa kidunia kwa sababu yanayoendelea katika makanisa ya leo. Haya ni mambo ambayo yanapelekea mtu ashindwe hata kujua kwamba ni yupi mwanamke mtaua mcha Mungu na mwanamke anayeuza baa au mwanamke ambaye ni barmaid na kadhalika. Ni ngumu kwa sababu ya mionekano yao. Lakini kabla sijazama sana, nataka nitoe tahadhari kwa watumishi wenzangu, wahubiri wenzangu ambao wanahubiri injili ya utakatifu na wanahubiri haya matendo ya Yezebeli. Nataka nitoe angalizo kwa wahubiri wa leo kwamba kumbuka, nilikuwa naongelea ni matendo ya Yezebeli. Manake mtu anayetenda hayo matendo ana hiyo roho ya Yezebeli ndani. Kwa ni ngumu kumbadilisha mwanamke wa staili hiyo kwa kumnyanyapaa, lakini pia ni ngumu kumbadilisha mwanamke huyo kwa kumpa maneno ya karaha na kejeli. Ni ngumu kumbadilisha kwa sababu wale wanabadilishwa kwa kufundishwa na kuombewa na kuonywa kwamba hii njia sio nzuri wanaoiendea, kwa sababu katikati ya wimbi kubwa la mafundisho ya wachungaji ambao wengine ni waongo, wengine ni mawakala vipofu, wanatumika bila kujua, wamekuwa wakiwahamasisha na kuambia wanawake mjilembe na mjipambe, wala msiwasikie wahubiri ambao wanasema toeni vyombo vyenu vya uzuri. Sasa unapokutana na wimbi kubwa la wahubiri, na ni wengi mno wanaowaambia wanawake waishi maisha ya staili kama hiyo, wasipokutana na watumishi wachungaji wenye upendo wa kuweza kuwaleta wanawake hao karibu na kuwafundisha madhara hivyo vitu, lakini pia na kuwaombea, ni ngumu kumtoa mwanamke aliyezama katika urembo, aliyozama katika upambaji wa vichwa kama tulivyoona kipindi kilichopita, ukamtoa kwa maneno yako ya kawaida. Ni ngumu sana. Sema amen. Kwa hiyo ni ngumu sana kumtoa mwanamke wa staili kama hiyo. Sasa ili uweze kumtoa, panahitajika watumishi wenye upendo wanaweza kuwaombea na kuwachukulia mizigo na kuwaambia ya kwamba mnachokifanya sio kitu kizuri, lakini pia kwa kuwahurumia. Haleluya. Lakini ukiwa unamkemea kemea na kuwatenga, toka hapo wewe, ni Yezebeli wewe, ni unafanana na kahaba wewe, hautambadilisha kwa staili hiyo. Kwa hiyo wanahitaji sana watu ambao wana moyo wa kuwachukulia na kuwaombea, kwa sababu wana hiyo roho inaitwa roho ya Yezebeli. Sasa tuendelee sasa na fundisho letu la kuangalia matendo ya Yezebeli. Matendo ya Yezebeli. Mwanzo tuliangalia jambo la kwanza, tuliangalia kupamba kichwa. Kumbuka nikusomea katika kitabu cha Wafalme wa Pili. Wewe unayefuatilia, kama hujafuatilia ni vizuri ukarudi mwanzoni ukaangalia pale ambapo tuliishia. Wakati tunaongelea kuhusiana na matendo ya Yezebeli, nilikusomea Wafalme wa Pili sura yake ni ya 9 na mstari wake ni wa 30. Mtu mmoja aseme amen. Kwa hiyo tuliangalia kuhusiana na habari za Yezebeli. Kuanzia mstari wa 30, maandiko matakatifu yanatuambia hata Yehu alipofika Yezreeli, Yezebeli akapata habari, akatia uwanja machoni mwake, akapamba kichwa chake, akachungulia dirishani. Sasa nilikuonyesha kwamba moja kati ya matendo ya Yezebeli ni kupamba kichwa. Kwa hiyo wanawake wenye roho ya Yezebeli huwa wanapamba kichwa, na niliongelea kwa mapana zaidi kwamba wanapamba kichwa, wanasokota nywele kichwani, wanaweka mawigi kichwani, wanaweka uzi kichwani. Kwa hiyo unakuta mwanamke ni wa Kiafrika, nywele zake ni fupi, kesho unakuta zimefika mgongoni, mwingine zimefika hapa, mwingine anazipeperusha namna hii. Haya yote ni matendo ya Yezebeli. Kwa hiyo hawezi ukampendeza Mungu kwa kupamba kichwa, maana yake umetia vitu bandia. Kwa niliongea kwa kipana zaidi, kama nataka unarudi kwenye fundisho la matendo ya Yezebeli katika mahubiri yaliyopita, lakini acha tusonge mbele. Tunaendelea pia kuiangalia haya matendo ya Yezebeli, lakini kabla tujasonga mbele nilikwambia watendayo matendo ya Yezebeli watakutana na adhabu ya mama yao. Sema adhabu ya mama yao. Adhabu ya mama yao inapatikana katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura yake ni ya 2 na ule mstari wake ni wa 20. Ufunuo wa Yohana sura yake ni ya 2 na ule mstari wake ni wa 20. Lakini nina neno juu yako, ya kwamba wamlizia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajitiaye nabii na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Ukienda mstari wa 22, neno la Bwana linasema, tazama nitamtupa juu ya kitanda, na hao wazinio pamoja naye wapate dhiki kubwa wasipotubia matendo yake. Umeona? Kwa hiyo wote wanaozini pamoja na huyu mama, maana yake wanaozini pamoja na huyu mama, maana yake wanaoshiriki matendo yake, wanaotenda kama huyu mama. Kwa hiyo wote wanaotenda kama huyu mama watatupwa wapate dhiki. Unaposikia watatupwa wapate dhiki, maana yake watatupwa kwenye jehanamu ya moto, watatupwa kwenye dhiki kubwa, kwa sababu wanashiriki matendo ya huyu mama. Tendo gani la kwanza tumeliangalia? Kupamba kichwa. Wanapamba kichwa, hawaliziki na asili yao, hawaliziki na nywele zao, hawaliziki na muonekano yao, kwa wanapamba kichwa. Sema amen. Kwa hiyo tunaingia kipengele cha pili. Kipengele cha pili ambapo ni matendo ya Yezebeli, ni kujikrimu au kubadili muonekano wao. Kujikrimu na kubadili muonekano. Twende tukasome kitabu cha Yeremia sura yake ni ya 2 na ule mstari ni wa 22. Maandiko matakatifu yananiambia, maana ujapojiosha kwa magadi, na kujipatia sabuni nyingi, lakini uovu wako umeandikwa mbele zangu, asema Bwana Mungu. Haleluya. Anaeleza kwamba hata kama utajiosha kwa magadi, kuna watu kwa bahati nzuri au bahati mbaya, sijui nisemaje Kiswahili sanifu ili nielewe, lakini wana madudedude kwenye uso. Sasa hawajakubaliana na ile asili. Sasa unakuta ili aonekane soft, aonekane dada wa mjini, anaenda saluni, wanaanza kukoboa uso, wanautengeneza uso, wanatoa ile mabaka mabaka meusi, anakuwa mweupe, yani anang'aa uso. Huku kwenye tusikio mweusi, huku mweusi, lakini hapa panakuwa yani peupe. Ni sawa ile ambayo tunasemaga Kiswahili cha Biblia. Anasema sauti ni kama ya mtoto wangu nani? Esau. Sauti ni kama ya Yakobo, lakini ngozi ni ya Esau. Sema amen. Kwa hiyo huyo mtu anakuwa na muonekano ni kama mzungu, lakini sauti na rangi ya pembeni ni Mwafrika. Sasa anasema hata kama ukijipaka ukajiosha, lakini dhambi yako imesimama. Hautaweza kukwepa adhabu yako wewe unayekataa muonekano ambao Mungu amekupa. Mungu amekupa muonekano mzuri na amekupa rangi nzuri, na alichokiumba alisema ni chema, lakini umekataa, unaanza kujibadilisha sura yako au kubadilisha muonekano wako. Ukiendelea pale mstari Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31, maandiko matakatifu yananiambia Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Kwa hiyo kama Mungu aliona vyema ngozi yako, kwa nini wewe mwanamke, naongea na wewe saa hizi, hata wanaume wanaongea na jinsi zote, kwa nini wewe mwanamke na mwanaume unabadili rangi yako? Ninaongea na wewe, yamkini kama unafuatilia ukiwa nje ya nchi, unasema mbona huku ni fashion tu, au huku ni kawaida, kila mtu mtumishi anafanya anavyotaka. Nataka nikwambie, dunia ina staili yake ya kuishi, lakini wana wa Mungu tamaduni zao huwa hazibadiliki. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Na ndio maana sisi wana wa Mungu tunakwenda kinyume na mkondo. Mkondo wa maji unatiririka kutoka juu kwenda chini, na sisi tunatoka chini kwenda juu. Na ndio maana dunia haituelewi. Hata wakati Yesu anahubiri akasema, Baba, nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia, kwa sababu wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Sema amen. Kwa hiyo Mungu anapotuona sisi, anatakiwa kutuona sisi tuko tofauti na dunia. Sasa wewe unajibadilisha rangi. Je, wewe unajua kujiumba? Unaweza ukajiumba wewe? Unaweza Nakuuliza wewe, Mungu aliyekupa hiyo ngozi, unaweza ukajiumba kuliko Mungu? Unaweza ukajipendezesha kuliko Mungu? Jibu kubwa ni hapana. Sasa kwa nini unajibadilisha? Nakuuliza, kwa nini unajibadilisha? Kwa nini hutaki muonekano wako? Leo hii ukienda mbali sana utakuta watu wanajibadilisha mpaka maumbo. Watu wanabadilisha mpaka jinsia. Sema amen. Wanabadilisha watu mpaka jinsia, hawataki kabisa kuwa na maumbo, kuwa na muonekano ule ambao Mungu aliwaumba. Wanakataa, hawataki hiyo asili. Kwa nini? Kwa sababu ya tamaduni na mifumo ambayo shetani ameachilia kwa wana wa dunia kujibadilisha. Lakini kumbuka, ujapojiosha kwa magadi na kujipaka sabuni, lakini kumbuka uovu wako umeandikwa mbele za Mungu, wala utaweza kuepuka usipotubu. Sema amen. Tunaendelea na kipengele cha tatu ambao ni matendo ya Yezebeli. Kumbuka haya yote yanafanyika kwa sababu ya roho iko ndani ya Yezebeli, ambayo inaitwa roho ya Yezebeli ndani ya kanisa la leo. Na namba tatu, hoja ya tatu, kujipaka marangi usoni, au tunaweza tukasema kwenye mabano makeup, ambayo tunaweza kusema wanja, lipstick na kope bandia. Sema amen. Wakati nakusomea ile Wafalme wa Pili sura yake ni ya, narudia pale kwa sababu ndio fungu letu la msingi, ambayo ni matendo ya Yezebeli. Nikusikia ukisema amen. Tuliongelea haya matendo ya Yezebeli, namna ambavyo Yezebeli alipaka wanja machoni pake. Alipaka wanja machoni pake. Kwa nini? Kwa sababu lengo lake amkamate mtumishi wa Mungu Yehu, amteke, yani manake amshawishi. Kwa sababu lengo la kupaka wanja ni kwamba uonekane nadhifu, uonekane mzuri mbele za watu ili watu wakutamani. Maana yake nini? Uzini nao. Na Biblia inasema yeye ajitiaye nabii na kuwafundisha watu ili wale vyakula vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Kwa sababu moja kati ya matendo ya Yezebeli, kumbuka, ndio maana hatusemi ni dhambi ya Yezebeli, tunasema matendo ya Yezebeli. Kwa sababu matendo ya Yezebeli ni kuwafanya wanaume watamani walale naye. Na ndio hiyo inaitwa tabia ya kikahaba. Na ndio maana tunaposema matendo ya Yezebeli yameingia kanisani, maana yake ukahaba umeingia kanisani. Wawezaje kuacha ukahaba kanisani ili hali unawacha wanawake waingie na malengo yao kanisani? Hata wewe mchungaji, mhubiri, unahubiri, lengo unapokea sadaka na kufurahia kundi kubwa la watu, lakini nataka nikwambie utatupa pamoja na wanawake, unawalea na kuwaacha waendelee na mienendo yao. Na mimi mwenyewe nashangaa, hata Mtume Paulo alishangaa katika Warumi sura ya kwanza mstari wa 26. Biblia inasema hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya siri kwa matumizi yasiyo ya siri. Walibadilisha hata wanawake wakakataa kabisa, wakaanza kufanya kulingana na tamaa zao, na Mungu akawaacha waendane na tamaa zao kwa sababu ni watu wenye shingo ngumu. Sasa tunapoongelea kuhusiana na kujipaka wanja ama lipstick, ukisoma kitabu cha Ufunuo Yohana sura yake ni ya pili, mstari wake ni wa 20, lakini nina neno juu yako, ya kwamba wamlizia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajitiaye nabii na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Wamlizia. Kwa hiyo kupaka wanja, kupaka lipstick, maana yake unamlizia. Sema amen. Unamlizia huyo mwanamke nani? Yezebeli. Hebu tamka Yezebeli. Sasa na Biblia inasema kwa sababu unamlizia, maana yake adhabu yako ni kutupwa kama huyo. Huyo anaitwa mama na ni mama wa makahaba, ana watoto wengi. Yezebeli ana makahaba wengine ambao ni watoto wake. Ndio maana hiyo Wafalme wa Pili 9, narudia fungu la mstari wa 30. Hata Yehu alipofika Yezreeli, Yezebeli akapata habari, akatia uwanja machoni mwake, akapamba kichwa chake, akachungulia dirishani. Oh, haleluya. Maandiko yanasema wazi kabisa kwamba akapamba kichwa, akapaka wanja, akachungulia dirishani ili amnase mtumishi wa Mungu kwa kope zake. Nataka nikwambie, umeshindwa mwanamke ambao umekaa usiku wa manane unajiandaa kuandaa na vioo ili wakamate watumishi wa Mungu. Na kitabu cha Mithali kimesema sana kwamba ujiepushe na huyo mwanamke, mwanamke mwenye macho ya hadaa. Mwanamke huyo anasema ni shimo refu, Watu wengi wameenda kuzimu kwa sababu ya huyo. Sasa Biblia inasema mcha Mungu ataepukana naye, mcha Mungu atamshinda. Maana tunaambia wanaume saa hizi suluhu lipo kwa Kristo pekee, kwa sababu shetani ameandaa, ameleta kila aina vivutio vingi ili kukamata nafsi za wanaume. Lakini habari njema kwa wanaume, yuko Simba wa kabila la Yuda, yeye aliyeshinda mauti aweza kushindia dhambi, ingawa yeye alijaribiwa lakini hakutenda dhambi katika mambo yote. Sasa huyo ndiye ambaye anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa maandiko yako wazi sana, kila afanyaye hayo matendo ana roho ya nani? Ya Yezebeli ndani yake. Na hiyo anaitwa kahaba, au jina lingine ya kahaba tunamuita malaya. Kama unaweza ukasema malaya, sema moyoni mwako, sema amen. Sasa unapojipamba hayo matakataka usoni mwako, unapoweka matakataka hayo, maana yake unaita roho ya huyo mama. Sema roho ya huyo mama ambaye ni kahaba, inakuwa ndani yako hiyo roho. Sasa swali langu nakuuliza, je, Yezebeli ambaye ni kahaba mkuu aliongoza watu kumwabudu nani? Maana yake aliongoza watu kumwabudu shetani. Haleluya! Kwa maana yake hakuongoza watu kumwabudu Mungu, aliongoza watu kuabudu sanamu. Sasa wewe unapokuwa na roho ya Yezebeli ndani yako, maana yake unaongoza watu kumwabudu nani? Ibilisi ambaye ni sanamu. Sema amen. Kwa hiyo wewe ambaye una hiyo roho ya Yezebeli ndani yake, maana yake tafsiri namba moja, maana yake unaongoza watu kuabudu sanamu, unaongoza watu kuabudu Ibilisi. Nikusikie ukisema amen. Kwa sababu ukisoma Wakorintho wa kwanza sura 6 na mstari wa 16, au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Maana yake nini? Wewe na Yezebeli ni mwili mmoja. Utatupwa kama nani? Kama mama yako. Nikisema utatupwa kama nani, unasema kama mama yako. Utatupwa kama nani? Amen. Kwa sababu yeye maandiko yanasema haya, huyo ndo kahaba mkuu na ni mama wa makahaba. Kwa hiyo hata kama ukiwa mtumishi wa Mungu na ni mwanamke mcha Mungu, nisikilize, badilika. Waacha kabisa kufundisha watu kuwa makahaba, kwa sababu unapojilemba, na cha ajabu zaidi kinachoniumiza moyo, wako hadi watu ambao wanawalemba hadi watoto wao. Katoto kadogo kaishaanza kufundishwa urembo, unawafundisha watu ukahaba. Huwezi kufundisha watu wamtii Mungu ili hali wewe mwenyewe hutaki kutii maagizo ya Mungu. Ni kweli unaweza kuwa unahubiri Injili, watu wanaokoka, watu wanamwona Mungu, lakini wewe sahau kwa habari ya mbingu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe hutaki kutii maagizo ya Mungu, lakini wewe unataka eti watu wamtii Mungu. Sikiliza nikwambie, Yesu anasema yule anayemtii baba yake, yaani Mungu, ndiye anayemtambua kuwa ni kondoo wake, kwa sababu kondoo wanaisikia sauti ya Mungu, lakini pia kondoo wanamsikia mchungaji wake, tena wanamjua na wanamfuata. Lakini ukisoma kitabu cha Yohana sura yake ni ya 15. Oh, haleluya! Wana wa Mungu, wana wa Mungu, saa imekwisha. Kanisa limgeukie Bwana, liachane na matendo maovu ya Yezebeli, kwa sababu Yezebeli amelikosesha kanisa la Mungu. Nguvu za Mungu haziko tena makanisani kwa sababu ya Ibilisi, na kwa sababu shetani anajua kwamba nyakati za mwisho zitakuwa za hatari, ameinua wachungaji na wachungaji hawa wanatetea haya mambo kwa sababu ya maslahi binafsi, au kwa sababu ya hawajui, au kwa sababu ya miongozo ya dini zao. Madhehebu yao yanaruhusu vitu hivyo, dini zao zinaruhusu vitu hivyo. Kwa hiyo ni ngumu sana kukemea watu waache, kwa sababu wanaogopa kupoteza washirika. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu Mungu amejisazia wateule wake, amejisazia wateule wake ambao wanasimama na neno lake kuanzia mwanzo mpaka mwisho, bila kuogopa uso wa mwanadamu wala bila kumung'unya maneno. Na hao wateule mmoja wao ni mimi na wengine wako wanahubiri ambao hawatanyamaza mchana wala usiku mpaka Bwana ajitwalie kanisa lake. Sema amen. Na ukisoma kitabu cha Yohana sura yake ni ya 20. Sura yake ni ya 15 mstari wake ni wa 21. Oh, haleluya. Neno la Bwana wangu linasema 21, anasema lakini haya yote, oh samani, sio 21, sio 10 na Yohana, yeye aliye na neno langu huyo ndo anayenipenda. Nadhani ni Yohana sura ya 14. Yes, 14 mstari wa 21. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Haleluya. Anasema aliye na neno langu huyo ndo anayenipenda. Kwa hiyo Mungu anaonyesha kwamba anayelishika neno la Mungu huyo ndo anayempenda nani? Mungu. Lakini anayelikataa neno la Mungu manake huyo hampendi nani? Mungu. Kwa hiyo hata kama unasema mimi ni wa Kristo, manake unajidanganya mwenyewe. Yaani Waswahili wanasema unajitekenya na kucheka mwenyewe. Sema amen. Kwa hiyo ninakuombea Mungu akupe neema ya kuanza upya. Maana Mungu anataka tuwe watakatifu kama alivyo mtakatifu. Kama anavyosema katika Petro wa kwanza sura yake ni ya kwanza na ule mstari wake ni wa 15. Kama yeye aliyewaita alivyokuwa mtakatifu, ninyi nanyi weni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Maanake Mungu anataka tuwe watakatifu katika mwenendo wetu wote. Maanake utakatifu tubadilike. Maanake mbinguni hakitaingia kinyonge. Ole wake apotoshaye kondoo, ole wake wadanganyaye wanawake na kujilemba, ole wake. Maana yake unaweza kusema mtumishi wa Mungu, mimi wala sijilembi, lakini huenda we mwenyewe ndo mtu ambaye unawasuka wenzako, unawapaka wenzako wanja. Maana yake kataa kutumika. Unavyotumika na wewe mwenyewe siku moja utahukumiwa. Lakini kumbuka tunaendelea na fundisho hili. Tumeishia hoja namba 3. Tumeishia hoja namba 3. Siku inayofuata nitakujia na hoja nyingine. Nitakujia na hoja nyingine kadri Bwana anavyotupa neema. Bado tuko tunaangalia matendo ya Yezebeli. Lakini kabla sijamalizia, unaweza ukashare ujumbe huu kwa mwenzako. Kama unaye ndugu yako, mwambie nyakati zimeisha, achana na usasa, achana na udunia, amgeukie Mungu wa kweli, na achana na urembo aina yote, kwa sababu Mungu hatachukua kitu ambacho sio cha kwake. Shetani atakuja chukue cha kwake, kwa sababu shetani unajua ameambatanisha vitu vyake kwa wanadamu. Kwa hiyo unapokufa anakudai. Na kumbuka, huwezi ukaingia mbinguni ilhali una mali ya Yezebeli ambaye ni kahaba mkuu. Usisite kufuatilia channel yetu ya Uamsho wa Kanisa TV, lakini usisite kusapoti sadaka yako ambayo Mungu amekujalia katika huduma hii. Panda katika madhabahu iliyo hai, na mimi naamini Mungu hatakusahau, atakukumbuka wewe na familia yako. Sema amen. Acha nikuombee ninapomalizia. Baba wa mbinguni, namweka mtumishi wako huyu aliyeweka nia ya kusikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ninamwombea neema na naombea uzilisho wako Bwana ukawe ndani yake. Kaachilie kiu na shauku ya kusonga mbele. Hila na mipango yote ya adui iliyo kinyume na neno lako ikashindwe katika jina la Yesu. Na kama naomba namtamkia uzima na neema ikaambatane naye, apokee uponyaji sasa wakati unapozungumza, na vile vimatendo vya Yezebeli havina nafasi katika maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Na ninamtenganisha na mapenzi ya vitu vya kidunia, hasa viambata vinavyotoka kwa Yezebeli. Kuanzia sasa naweka uadui ndani yake. Alimada amesikiza neno hili, roho imemwingia na kumtenganisha. Biblia inasema aliposema nami roho yake ikaniingia, ikanisimamisha. Roho Mtakatifu kamwingie na kumsimamisha kwa upya, akasimame katika neno lako. Ninaomba na kuamini katika jina la Yesu, amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Shalom, shalom.